Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya nusu fainali ya michuano ya CRDB Sports Federation Cup, kwa maana ya kombe la TFF ambayo imewakutanisha Young Africans pamoja na Ihefu, na dakika za jioni kabisa Young Africans wanafanikiwa kuandika bao la ushindi kupitia kwa Stephane Aziz Ki, na mpaka refari anakuja kupuliza kipenga cha mwisho kabisa, ubao unasomeka kwamba Young Africans wapo mbele kwa bao 1-0 mbele ya Ihefu ambayo wamecheza vizuri sana. Sasa mara baada ya kuwa imetamatika mechi hiyo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ametoa neno. Kabla sijakwambia ni kipi ambacho Ali Kamwe amekisema, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili sasa usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe kwa kulichosomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Ali Kamwe amewatumia salamu bwana Azam FC ambao wanakwenda kukutana nao kwenye mechi ya fainali mara baada ya kuwa wamechabanga Ihefu bao 1-0. Ameeleza kwamba kibarua kizito ambacho wamekutana nacho mbele ya Ihefu na wamefanikiwa kukivuka ni ishara kwamba Young Africans ni klabu bora. Kwa hiyo wanakwenda fainali kukutana na klabu bora vile vile kwa maana ya Azam FC. Kwa hiyo Azam wajiandae, kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa Young Africans wapo kwenye kiwango ambacho hata baadhi ya clubs barani Afrika zinakuja kujifunza kwao, kuona namna gani ambavyo wao wamefanikiwa kuboresha kikosi chao, namna gani ambavyo wao wamefanikiwa kuwa na uongozi imara. Ameeleza wazi kwamba moja kati ya malengo yao ya mwaka ni kuhakikisha kwamba wanachukua kila taji ambalo watakuwa wanashiriki. Taji pekee ambalo kwa hivi sasa limebaki kwa ajili ya kuweza kuandika historia nyingine ni hili hapa la CRDB Sports Federation Cup ambalo zamani kabisa ilikuwa inajulikana kama Azam Sports Federation Cup, lakini mara baada ya kuwa CRDB wamekuja kuweka udhamini wao, basi kumekuwa na mabadiliko kwenye upande wa naming. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni kwamba Young Africans wamemalizana na Ihefu, moja kati ya mechi ambazo kiukweli zilikuwa na ushindani wa kutosha sana. Kwa hiyo naamini hata kama watakutana na Azam kwenye mechi ya fainali, maana yake ni kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu hii hapa ni mechi ambayo itakuwa imebeba mambo mengi. Kumbuka mechi ya mwisho Young Africans kucheza na Azam kwenye ligi, Azam aliibuka na ushindi. Kwa hiyo hii hapa pia itakuwa ni kama mechi ya kisasi fulani hivi. Young Africans wenyewe itakuwa inahitaji kuandika historia mpya zaidi ya kuendelea kuonesha ubora mbele ya Azam kwamba wao ni wakubwa kuliko Azam, na Azam na wenyewe pia watahitaji kuonyesha ubabe mbele ya Young Africans ili angalau katika msimu huu waweze kuchukua taji la CRDB Sports Federation Cup, kwa sababu uhakika wa mataji mengine haupo kwa sababu wameshapoteza tayari. Ukiangalia upande wa Kombe la Mapinduzi Azam hawakupata, ukiangalia Ngao ya Jamii Azam hawakupata, ukiangalia pia Kombe la Muungano Azam hawakupata, ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara Azam ameukosa vile vile. Kwa hiyo eneo pekee ambalo na wao wanalionea macho ni huu upande ambapo wanakwenda kukutana na Young Africans kombe la TFF kwa maana ya CRDB Sports Federation Cup. Mwisho wa siku tuone kipi kitatokea hapa hapa kupitia Umela Media, kila taarifa utaipata.